Na mtazamaji wa Bongo Boxing TV, leo tumetembelea kwa baba hapa kwenye kamisheni ya mchezo wa ngumi ambapo shughuli zote za mchezo wa ngumi zinasimamiwa hapa, na tuko hapa tutazungumza na katibu ambaye anasimamia haya majukumu. Tunafahamu hapa katikati ilitokea sintofahamu kati ya Saidi Mkonde dhidi ya Abduli Likaule kwa kile ambacho kimetokea na kikaleta taharuki. Tumeweza kumsikiliza Saidi Mkonde amesema yake, Likaule bondia Likaule amesema yake pia na wameomba radhi wa Tanzania, lakini tunataka tusikie kauli ya baba ambaye ndiye msimamizi wa huu mchezo. Ungana nami Victor Dennis, lakini nyuma kamera yuko Sport Lady mwanadada anaitwa Asha Kabuga. Heshima yako kiongozi.
Salama kabisa, habari ndugu yangu.
Pengine tumekiona kile ambacho kimefanyika kwenye mchezo wa ngumi, hasa mchezo huu professional. Watanzania wanataka kusikia nini kauli ya chama cha mchezo wa ngumi kwa kile ambacho kimetokea.
Nafikiri tumesema na tutarudia kwa faida ya watazamaji ambao hawajasikia kwamba mchezo wote ule, hasa mchezo wa masumbwi au ngumi za kulipwa, ni mchezo ambao una taratibu na kanuni zake, lakini ni mchezo ambao unawahitaji wahusika wote wawe na nidhamu ya hali ya juu. Kwa hiyo vinapotokea vitendo kama vile havituweki sehemu nzuri kama wadau wa mchezo wa ngumi, lakini kama viongozi na washiriki ambao tupo moja kwa moja kwenye mchezo wenyewe, kwa sababu unatupunguzia heshima, unatupunguzia wapenzi, inawezekana pia ikatengeneza image mbaya kwa wadau mbalimbali ambao kwa namna moja ama nyingine wangetaka kusaidia ama kuwekeza. Kwa hiyo kama kamisheni ya ngumi za kulipwa hatufurahii vitendo vya namna ile. Kwa hiyo kwa kutokea vitendo vya namna hiyo tutaangalia ni kanuni zetu, taratibu zetu zinasemaje, then tutatoa maamuzi hapa karibuni.
Ameomba radhi kupitia vyombo vya habari, hii kwenu mmeipokeaje?
Ni ungwana, unapokosea mtu ukiomba radhi tunaamini ni mtu mstaarabu, na wastaarabu siku zote wanasema muungwana akikosea chutama, sijui kama nitakuwa nimepatia. Kwa hiyo kama ameomba radhi, bahati mbaya sijapata hizo kuona kwenye vyombo vya habari, lakini kama ameomba radhi ni ungwana, kwa sababu kitendo kilichofanyika yeye mwenyewe anafahamu kwamba si kitendo cha kiungwana, lakini si kitendo cha wana michezo. Kwa hiyo nafikiri ni jambo la busara kama atakuwa ameomba radhi.
Kama baba, pengine mpata nafasi ya kumuita ama kuzungumza naye kwa njia ya simu?
Hapana, bado hatujamuita moja, kwa sababu tulikuwa tupo kwenye hatua za tunasubiria ripoti kutoka kwa msimamizi wa pambano, lakini pia kwa watu waliohusika kwenye huo mchezo. And then tutamuita, ana haki ya kusikilizwa pamoja na kwamba kitendo kimefanyika hadharani na kila mtu amekiona, lakini bado ana haki ya kusikilizwa. And then tutaona taratibu zetu kwa maana ya kanuni za mchezo wa ngumi wa kulipwa na zinasemaje, and then tutatoa mwelekeo.
Pengine kupitia hiki sasa, nini neno la commission kwa mabondia ama kwa waamuzi pia?
Moja, watambue kwamba huu ni mchezo ambao ni mchezo pendwa, ni mchezo ambao watu wanautolea macho, ni mchezo ambao unatengeneza maisha ya watu wengi sana, kwa maana ya kwamba unasaidia kwenye shughuli zao za kiuchumi, kwenye vipato. Kwa hiyo ni muhimu sana tukaheshimu na tusiuchukulie poa kwa sababu ni mchezo unahusisha vijana wa hali ya chini kabisa, kuwainua huko walipo mpaka hapo wanapofika. Kwa ni vyema wakaheshimu, lakini wakaheshimu kanuni na taratibu zilizopo, wajue kwamba serikali pamoja na kamisheni ya ngumi za kulipwa haitavumilia uvunjwaji wowote ule wa kanuni na taratibu. Lengo ni moja tu, ni kutengeneza mazingira mazuri kwa mchezo wenyewe, lakini kwa wanamichezo hasa mabondia, ili twende sehemu nzuri ambayo tutavutia zaidi wawekezaji, tutavutia zaidi wadau mbalimbali kuja kutusaidia. Kwa hiyo tuombe, tuwape rai na tutoe angalizo kwamba ni muhimu kwa wale ambao wako tayari kushiriki kwenye mchezo, basi tunawakaribisha, lakini wajue hatutasita na wala hatutavumilia vitendo vya uvunjifu wa taratibu na kanuni ambazo zipo.
Pengine kinapotokea kitendo kama kile, kureact kwao wanatakiwa wafanye nini?
Sasa sijui ni kitendo gani ambacho kilitokea kwake mpaka akafanya vile, lakini hakuna kitendo ambacho kinaweza kikatokea ukasababisha kikakufanya wewe umwataki mtu. Wanasema kwanza sheria za nchi haziruhusu kumpiga ama kupigana hadharani. Kwa hiyo sijui wala sioni kama kuna kitendo ambacho unaweza ukafanyiwa and then wewe ukafanya vile, hasa kwenye sehemu za michezo. Of course ikiwa upo kwenye sehemu watu wanataka kukudhuru, unaweza ukachukua hatua kwa ajili ya kujilinda. Lakini tunapokuwa kwenye michezo ambako kuna taratibu, kuna kanuni, kuna wasimamizi, hatuoni wala hatufikiri kama kuna kitendo ambacho kinaweza kufanya kwako na wewe uka react. Kwa hiyo tunaomba mabondia wawe wavumilivu, lakini tunaomba makocha hao pia wanavyowatengeneza ama wanavyowatrain hawa mabondia wawafundishe kuwa na nidhamu, kuwa na uvumilivu, kwa sababu uvumilivu mara nyingi ndio unamtengeneza mtu kufika yale malengo ambayo anastahili kufika.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Naam, mtazamaji wa Bongo Boxing TV, kama ambavyo umeweza kumsikia msimamizi katibu ameweza kusema kwamba wanasubiri ripoti na ripoti itakapowafikia kwa msimamizi aliyekuwa anasimamia pambano hilo, basi adhabu ama itatoka kupitia kile ambacho kimeweza kuleta taharuki. Kwa hiyo watazamaji, tuweze kuwa pole kusubiria, na sisi Bongo Boxing TV tutahakikisha kile ambacho kitaamuliwa tutakufikishia hapo ambapo unapoitazama Bongo Boxing TV. Endelea kuitazama Bongo Boxing TV. Mimi naitwa Victor Dennis, lakini nyuma kamera mwanadada Sport Lady wanamuita Asha Kabuga. Asante.